TAKUKURU mkoa wa Mwanza kupitia kazi ya uchambuzi wa mfumo wa kodi ya zuio withholding tax imesaidia jumla ya T-shillings milioni 68 kukusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutoka katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ilemela. Aidha, pamoja na makusanyo hayo, kazi hiyo ya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa kodi ya zuio imesaidia taasisi 37 kutambuliwa katika wilaya ya Kwimba, ambapo kati ya hizo 37 taasisi 11 zimesajiliwa na kupewa namba ya mlipa kodi TIN number kwa ajili ya kulipa kodi. Matokeo hayo ni kutokana na maazimio yaliyowekwa ya namna bora ya kukusanya kodi ya zuio kutokana na uchambuzi wa mfumo uliofanywa na TAKUKURU, ambapo mapungufu mbalimbali yalibainika ikiwemo baadhi ya halmashauri kutokusanya kodi hiyo ya zuio, uelewa mdogo wa wafanyabiashara kuhusu kodi ya zuio, baadhi ya watoa huduma mathalan mafundi wa ujenzi ambao ni local fundis kutokuwa na namba ya mlipa kodi TIN number. Ikumbukwe pia kwamba moja ya majukumu ya msingi ya TAKUKURU ni kufanya udhibiti wa mianya ya rushwa kwenye taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kwa kuchambua mifumo ya utendaji kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kutoa ushauri wa namna bora ya kutoa huduma na kuepuka vitendo vya rushwa. Ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024 imefuatilia utekelezaji wa miradi 15 yenye thamani ya bilioni 19. Miradi hii imefuatiliwa kwa kufanya ukaguzi ili kujua ubora wa miradi yenyewe na thamani ya fedha iliyotumika. Miradi ilihusisha sekta ya afya, maji, elimu na uchukuzi. Kati ya miradi hiyo 15 iliyofuatiliwa, miradi 7 imekutwa na mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni miradi kutokamilika kwa wakati na kuwa nje ya muda wa mkataba. Lakini namba 2, vifaa vya ujenzi kuharibika kutokana na utunzaji mbovu, lakini mwisho wa siku vifaa vya ujenzi kwenye miradi yetu kuibiwa. Hatua mbalimbali zimechukuliwa. Hata hivyo, uchunguzi umeanzishwa kwa miradi iliyobainika kuwa na mapungufu makubwa, na kwa miradi iliyokuwa na mapungufu madogo ushauri wa kurekebisha mapungufu hayo umetolewa. Eneo la pili ni kwenye elimu kwa umma, ambapo kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024 wananchi kwa makundi mbalimbali wameelimishwa madhara ya rushwa, makosa ya rushwa na wajibu wao wa kushiriki kwenye kuzuia na kupambana na rushwa. Aidha, katika kipindi hicho semina 71 zimefanyika kwa watumishi wa sekta za umma na taasisi binafsi, mikutano ya hadhara 56 kwa wananchi kwenye ngazi za kata na mitaa, uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa 58 katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Lakini mwisho wa siku tumeandika uandishi wa habari makala 6 zenye ujumbe wa kuelimisha na kukemea vitendo vya rushwa. Kwenye kazi zetu tuna uchunguzi pia na mashtaka. Kwenye eneo la uchunguzi ni kwamba katika kipindi tajwa ambacho nimekizungumzia tumepokea taarifa 70. Kati ya taarifa hizo, taarifa 44 zilihusu vitendo vya rushwa na taarifa 26 hazikuhusu vitendo vya rushwa. Aidha, taarifa 44 ambazo zilihusu rushwa uchunguzi wake unaendelea katika hatua mbalimbali, na taarifa 26 ambazo hazikuhusu rushwa, taarifa 18 wahusika wameshauriwa, taarifa 5 zimefungwa na taarifa 1 imehamishiwa idara nyingine na taarifa 2 zinafuatiliwa kwa karibu. Kwenye eneo la mashtaka katika kipindi cha Januari hadi Machi 24, Jamhuri imeshinda mashauri 5, hivyo kufanya jumla mashauri 28 yanayoendelea mahakamani. Mashauri haya yanahusu ukusanyaji wa mapato ya serikali ambapo watuhumiwa wamefanya ubadhirifu, na hizi ni kesi za hujumu uchumi, kwa hiyo kesi hizi ziko mahakamani. TAKUKURU mkoa wa Mwanza inatoa wito kwa wananchi kusimamia. Tunatoa wito wananchi kwa pamoja tusimamie miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yetu. Kwa pamoja tuzuie kukemea vitendo vya rushwa, lakini mwisho wa siku tuendelee kupata huduma, kwani jukumu letu la kuzuia ni jukumu letu sisi kama waandishi wa habari, lakini jukumu letu wote sisi kama wananchi. Taarifa za vitendo vya rushwa tunaomba fika ofisi ya TAKUKURU ambazo ziko katika wilaya zetu zote na hapa mkoani, lakini unaweza ukapiga simu ya dharura ambaye ni 113. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.